Amefanya mambo mengi, anakwenda kuchukua fomu ya kugombea urais katika nchi yetu. Kwa kweli hii siku sisi hatutaisahau maisha yetu. Ni siku muhimu kwa wanawake wote wa Tanzania, lakini kwa wananchi wa Tanzania, kwa sababu Mama Samia anaongoza taifa hili la Tanzania. Kwa hiyo hii siku kwetu ni siku ya kihistoria, tunaweza kusema hivyo.
Tumeshuhudia namna ambavyo humu ndani kwanza amejitokeza kwa wingi na nje kule tunasikia hamasa kwa mbali, japo ni mbali kutoka hapa mpaka hapo nje kuwafikia walipo vilipo vikundi mbalimbali vya hamasa ama vijana ambao wamejitokeza hapa. Hii kwenu pia inakuwa inamaanisha nini kwa uungwaji mkono mnaokuwa mnaupata na deni vile vile kwa upande wa chama, lakini na jumuiya kama hiyo ya UWT?
Hii inamaanisha ni kwa namna gani wananchi, kwa namna gani wanawake, vijana na makundi yote katika nchi yetu yalivyopata mwamko huu wa kumsindikiza Mheshimiwa Rais. Hili kwa sababu sisi kuna maneno tunasema hatuna deni, yeye ndio anatudai. Kwa hiyo ni lazima tuonyeshe leo anapokwenda kuchukua fomu namna gani sisi tunamuunga mkono. Hii ni uungwaji mkono wa asilimia kubwa. Kama umeona chama, makundi makubwa ya wanawake, wa vijana na watu wengine, hamasa kubwa katika mji wa Dodoma. Hii ni yote ni kwa namna gani tunamuunga mkono Dr. Samia Suluhu Hassan, na tuna kila sababu ya kumuunga mkono. Tumeona rais amefanya mambo mengi, ametekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa kiwango kikubwa sana, na sisi ndio maana tunasema hatuna deni. Kwa hiyo yeye ndio anatudai, na sisi tuna kila sababu ya kumuonyesha, na tutamuonyesha itakapofika mwezi Oktoba mwaka huu, na ndio maana tunasema Oktoba tunatiki. Kwa hiyo hii hamasa unayoiona hii ni namna gani Watanzania tunamuunga mkono, hatusikilizi chochote, maana kuna maneno mengi ya kuvunja moyo, ya kukatisha tamaa, na sisi kama wanawake tunaumia sana na maneno haya, kwa sababu nchi yetu katika awamu nyingi zimeongozwa na viongozi mbalimbali. Hatujawahi kushuhudia maneno ya uchonganishi, maneno ya kuvunja moyo kama kipindi hiki. Kwa hiyo sisi kama wanawake kwanza tunaambia Dr. Samia Suluhu Hassan tunasimama naye, tutapambana kwa namna yoyote, na wala tunamwambia asikate tamaa, asivunjike moyo licha ya maneno mengi yanayosema. Haya ni yale tu mfumo dume tu, kuendelea katika mfumo dume, lakini tunashukuru wanaume, kundi kubwa la wanaume katika nchi yetu bado pia wanamuunga mkono Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo sisi tutaendelea kusimama na yeye, na tunaonyesha kwa namna leo hii mtaona hamasa kubwa ya wanawake wametoka nchi nzima, katika mikoa mbalimbali kuna uwakilishi wa wanawake. Tumekuja kumsindikiza Daktari Samia Suluhu Hassan anapokwenda kuchukua fomu. Tunaye mgombea kwa mara ya kwanza katika nchi yetu mwanamke. Tunakwenda kuonyesha ni kwa namna gani wanawake wa nchi tumefurahi na historia itaandikwa.
Ni Susan Kunambi akitoka katika miongoni mwa jumuiya kubwa kabisa za Chama cha Mapinduzi CCM UWT, lakini kulia kwake yupo vile vile yeye ni mtendaji mkuu wa shughuli za kila siku za Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi CCM kwa maana UVCCM, Jokate Urban Mwegelo, na tabasamu lake mwanana kabisa likiashiria matumaini pengine kwa kile ambacho kinaenda kutokea kwa siku hii ya leo. Hali yako?
Salama kabisa.
Hongera. Mimi niko vizuri pia, hongera sana. Ni kama vijana kwa sababu tunajua idadi ya Watanzania iliyokubwa asilimia 33 hivi kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi mwaka 2022, vijana ndio namba kubwa nchini, na ninyi huwa mnajinasibu kwamba ninyi ndio watetezi hasa wa vijana hapa nchini. Ni kwa namna gani hiki kinachoenda kutokea leo kinaenda sasa kuakisi huo utetezi ambao mmekuwa mkiunadi kwa vijana?
Kwanza sisi kama jumuiya ya vijana tukiongozwa na kamati yetu ya utekelezaji inaongozwa na mwenyekiti wetu wa jumuiya Comrade Mohamed Ali Mohamed Kawaida, mwaka jana tulizindua kampeni kubwa ya kitaifa ya kijana na kijani, tunazima zote tunawasha kijani, na lengo kubwa ilikuwa kumnasabisha Mheshimiwa Rais na vijana, kundi kubwa la vijana, kwa sababu vijana wamekuwa ni wanufaika wakubwa wa kazi kubwa na njema ambayo imefanywa na Mheshimiwa Rais ambaye ndiye mgombea wetu kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Na vijana walitoa mwitikio mkubwa sana kwa sababu kazi yake wameiona na wameguswa moja kwa moja. Ukizungumzia shule zilizojengwa ni vijana wameguswa nazo, ukizungumzia mikopo ya halmashauri zile 4%, lakini mikopo ya vijana wa vyuo na hata vyuo vya kati ni vijana wetu wameguswa moja kwa moja. Kwa hiyo sisi tutaka tumpe comfort Mheshimiwa Rais na kumwambia vijana tunathamini kazi kubwa na njema aliyoifanya kama mama yetu na kiongozi wetu na rais wetu, na kwamba tutamlipa hiyo thamani kwa vitendo. Na vitendo tulianza kuvionyesha mwaka jana, lakini mwaka huu tukazindua kampeni yetu ya Kijani First Time Voters ikiwa na mlengo wa kuwatambua Vijana ambao wanakwenda kupiga kura kwa mara ya kwanza, kuwapa elimu yao ya kiraia na haki zao na kueleza juu ya haki yao kikatiba ya kwenda kushiriki moja kwa moja kwenye mchakato mzima wa uchaguzi, aidha kwenye kupiga kura au wao wenyewe wakijipima, wakiona natosha kugombea nafasi mbalimbali. Na tunashukuru vijana wengi waliitikia wito huo. Mwaka jana ukiangalia vijana wengi wasomi ambao wamenufaika na elimu iliyopambaniwa sana na serikali hii ya Chama cha Mapinduzi, na vijana wengi wamejisomesha, wameshuka kwenye ngazi hizo za msingi, kwenye halmashauri za vijiji utakuta vijana kule wasomi vizuri kabisa wanatuwakilisha. Na hata kwenye uteuzi wa ndani umeona vijana wameshindana vizuri na wakongwe, na wameweza kuonesha nguvu kubwa ya vijana. Kwa hiyo
Kuna eneo moja ambalo ningetamani uligusia, japo msafara ndo unaingia hapa ambao unamleta yule ambaye mnamtaraji ama mmemsubiri kwa muda wote hapa, Jokate. Eneo la ajira ambalo vijana ndio limekuwa ni kilio chao, lakini mmejinasibu pia kupitia ilani ambayo imezinduliwa hivi karibuni kwamba hilo linaenda kutatuliwa, na ndio hapa mnaenda kuinadi baada ya tukio kama hili, kampeni zitaanza na mambo kama haya. Vijana wabebe tumaini gani kupitia chama chenu cha Mapinduzi na UVCCM?
vijana wabebe tumaini kubwa. Kati ya vitu ambavyo ni vya kihistoria ambavyo vimewekwa kwenye ile ilani yetu ni pamoja na kuongeza thamani kwenye bidhaa zinazozalishwa hapa nchini Tanzania. Na kuongezwa kwa thamani inamaanisha kwamba tutakwenda kuwa na viwanda vidogo vidogo vingi. Na tukisema tunakwenda kuwa na viwanda vidogo vidogo vingi, ambao watashiriki kwenye viwanda vidogo vidogo ni vijana. Watapata ajira na watashiriki moja kwa moja, tutaongeza thamani na tutaongeza pato la taifa ambalo litarudi sasa kwenda kuendelea kuwahudumia vijana kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo sisi kama jumuiya, kama viongozi wa vijana wenzetu, tutakwenda kuwaonesha vijana sera ambazo zipo ndani ya ilani yetu nzuri kabisa, ambazo zinakwenda kujibu haja na